Tunataka kuuliza kwa unyenyekevu sana mashirika ambayo yametwikwa majukumu ya kuhakikisha ya kwamba imefuata na imerekebisha maofisi kama yenye gavana amekalia, shirika kama la EACC, DCI, hizo ofisi zote tunataka ya kwamba zihakikishe ya kwamba hili jambo limeweza kuchimbuliwa mpaka mahali mizizi iko, kwa sababu hakuna kitu tutakubali iendelee tena. Gavana aelewe kitu moja. Wacha hivyo, alikuwa anasema ati maneno ya hii scandal ikitokezea ati atakuja kusigizia ati ni project, ni president anampiga hata anamchimbua kisiasa. Ajue already sisi tumeapa ya kwamba gavana apende asipende atatembea akitembeaga nyumbani, lazima tutampeleka. Hatuwezi kubali mtu ambaye hana maadili ama integrity aendelee kutunyanyasa na.
Calling upon my fellow Gen Zs to be concerned. If this was a very delicate issue to handle, the issue of people have lost their loved ones, and instead of being compensation, they were taken advantage of because of their inadequacies. So I'm calling upon especially the Gen Zs of Murang'a County to be at the front line in questioning their governor. Because if he can eat such money, because literally he has eaten such money, what is he doing to the county government funds?
Yes.
We really question the integrity of our governor, and that is why we are here. Has broken laws, yes, and we are not even supposed to be the ones to call him out. His instinct is supposed to call him out of the office. And that is our wish, that he steps aside until this issue is investigated and we get the answers we are demanding.
In their villages, in their own homes, it's not known who their relatives were in that airplane. Two, how they ended up in Senate as one, they were the staff of the senator then, who is the governor, Murang'a currently, Irungu Kang'ata, and they claimed that they are agonizing and they would want the death certificates to be fast-tracked so that they can get paid on the 160 million Kenya shillings that the victims were being compensated with. We are asking simple questions. How did this list end up in the Senate? Through one, the senator then, Irungu Kang'ata, who was still the lawyer for these victims. Secondly, he was a member of the JLAC, chairman, and the chairman was then Senator Cherargei. If the death certificates came out, where were these monies wired to?
Hapa leo juu ya gavana wetu, na ni jambo la kusikia kutushangaza kuona tunaongelezea gavana wetu leo kwa juu ya ile ndege ilianguka 2019 pale Ethiopia na ikaua watu 157, 32 Kenyans, na kati ya hao 32 Kenyans waliaga, wamoja wako kwa ofisi ni CEC hapa kwetu, alikuwa mfanyikazi wa gavana, ako hapa, ako uhai. Kuna chief officer ako hapa uhai, na alianguka kwa hiyo ndege Ethiopia na akafa na amelipwa. Na amelipwa. Ile ni jambo linatutangaza sana na kuona gavana wetu alikuwa kwa inaitwa ile kitu Juni Wakili alifanya ile inaitwa pro bono services yao watu, na wakastaki hiyo kampuni ya Airbus na wakalipwa na pesa ikatoka. Lakini ukikuja hapa kwetu Kandara kunasemekana kuna mtu alikuwa kwa hiyo ndege na akafa na wako hai, ndio wanaongea wako hai. Sasa ile jambo la kushangaza na tunauliza ni swali kubwa sana, tunauliza governor. Unajua governor sometimes unajifanya wewe ni mtu wa kanisa na wewe ni mhubiri, lakini wewe ni mwanasiasa. Kama unakula pesa ya watu ambao wameaga na ni kwa ajali, na wenye walilipwa wako kwa ofisi yako ndio CC, ndio chief officers, na walikuwa wafanyikazi wako, ni photographers, ni personal driver wako. Kama umekula hao pesa yao watu, ile pesa unapewa yetu ya Wanjiku wa Murang'a kutoka Exchequer 10 billion, ile una sheet program za ati kuna ile inaitwa telemedicine, kuna MYS, kuna hii inaitwa ya mango, kuna hii inua mkulima ya mahindi na ndawa. Iko aje?